Karibu Tuzo Online.
Fahamu undani wake, wanasema Yanga wanapendelewa, Yanga na bodi ya ligi, Yanga wanadekezwa.
Sasa hayo ni maneno ya watu ambao wameshashindwa kushindana na sisi kimpira, wanajaribu kujustify failure yao ya kimpira kuona Yanga inapata. Sisi tunapata favor. Hivi nyie niwaulize waandishi wa habari, Yanga inapata favor ya bodi ya ligi? Yanga sisi kila siku mnavyotuona hapa tuna misuguano isiyoisha hapa, kuuliza hili tunauliza hili tunauliza hili, sisi ndo tupewe favor? Kwa akili tu ya kawaida, ndugu zangu ni waandishi, sisi Yanga ndo tubebwe, sisi Yanga.
Majibu yalitoka ile barua ya yale ambayo aliyozungumza kwenye press.
Sasa mimi haya majibu napewa na afisa mtendaji mkuu, hajanikabidhi. Akinikabidhi nitakuja kuwajuza. Bado CEO wangu hajanikabidhi majibu kwamba tumejibiwa. Akinikabidhi tu nitawajuza.
Unakiri
Lakini hao watu wanaosema Yanga sio inapendelewa ni watu wanao justify failure yao kwa kuwapa mzigo watu wengine. Sisi hatujapendelewa mtu yoyote. Kwanza Yanga hivi Yanga inaweza ikabebwa
Wameenda mbali zaidi, wanasema hata miongoni mwa timu ambazo mnakutana nazo, wakikutana nao wao inakuwa mchekea mchekea, tofauti na nyie.
kama timu gani?
Wametaja Singida Black Stars, wanasema imefikia hatua mkiwafunga hawaonyeshi kuumia kabisa.
Na wao ni mechi ngumu dhidi ya Singida.
Sasa mbona wao tumewashona mara sita mfululizo, Singida hawajawahi kusema kwamba na wao wanatuchangia kwenda kwenye ubingwa, kwa sababu unajua unapotaka kuleta hoja kwamba Yanga anamfunga sana Singida, wewe Yanga anakufanyeje?
Ni mchekea.
Simeelewa bwana? Kama wewe unajiita mkubwa, unafanya sherehe za kusherehekea sare dhidi ya Yanga, kwa nini umlaumu mdogo? Mechi za wadogo kwa wadogo lazima ziwe ngumu.
Yeye ni mdogo.
Mechi za wadogo kwa wadogo, yani watoto wawili wakikutana mechi yao wanakamiana, mechi inakuwa ngumu.
Mechi za timu ndogo.
Lakini mkubwa mmoja na timu ndogo, mechi inakuwa nyepesi. Kwa sisi Yanga tumecheza na Singida, tumemfunga kama ambavyo tumemfunga Simba vile vile mara sita mfululizo. Lakini wakikutana Simba na Singida wadogo wawili lazima kiumane. Sawa sawa wakutane leo hii Mbeya Kwanza dhidi ya Chunya City, lazima mechi iwe ngumu kwa sababu wamekutana timu za madaraja yanayofanana. Daraja likiwa juu ndio ukipata sare ni yena yena, vigoma na matarumbeta. Kwa sisi sio hoja ya kufunga Singida, tumewafunga wote sana. Kwa hiyo wao wanatakiwa wakutane wapambane, yaani vibonde viwili vya Yanga vikutane vipambane kutafuta nani mwenye nafuu kati yao. Basi nafata kile ambacho bodi ya ligi wananielekeza kikanuni.
Basi
Bodi ya ligi wangetangaza mechi inachezwa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora, Yanga tungekwenda Tabora. Bodi ya ligi wangetangaza mechi hii inachezwa Mpanda Sumbawanga, Yanga ingeenda huko Mpanda au Sumbawanga kucheza hiyo mechi. Bodi ya ligi imetangaza siku ya jana mechi hii inachezwa uwanja wa Jamhuri Dodoma, na ndio Yanga tunaelekea Dodoma. Sidhani kama kuna taarifa nyingine ambayo natakiwa niielezee zaidi ambayo bodi wametuelezea.
kwa Prison wao pengine walikuwa mbele ya muda kusema kwamba mechi ni ya Hassan Mwinyi.
Sasa mambo ya prison wanao msemaji wao. Nyie PMC huwa mnasafiri, sio Ayoma nyie. Mkifika kule Dodoma mtawahoji sa prison. Kwa nini nyie mlienda
Hassan Mwinyi
Tabora wakati mechi iko Dodoma? Kwa hiyo watawaelezea wao. Mimi sipo katika nafasi ya kuwajibia Tanzania Prison chochote katika ambayo wanayafanya kwenye taasisi yao. Mimi nipo hapa kuyajibia yale ambayo wanayafanya Young Africans Sports Club kupitia kanuni na maelekezo ya bodi ya ligi. Kitu kimoja ambacho unaweza kutoa faida kwenu nyie waandishi wa habari na watu mbalimbali kwenye haya mambo ya sababu, nimeona mjadala mmoja na jana niliona nikiwa nahusishwa na huo mjadala kwamba mbona Ali Kamwe alitangaza mechi ya dabi Kariakoo na watu wakaenda Zanzibar.
walitangaza mechi Zanzibar.
Mbona Prison wametangaza mechi ni Tabora na watu hawajaenda Tabora? Niwape elimu kidogo hapo ndugu zangu, na hii ni kwa faida ya wapenzi wa mpira. Bodi ya ligi wao kama kanuni inavyoelekeza, wao ni wanathibitisha kituo cha mchezo, wanathibitisha kituo cha mchezo. Jukumu la kutangaza ni klabu inaweza kutangaza kwa ajili ya promotion pale tu inapopata uthibitisho wa kituo cha mchezo kutoka bodi ya ligi.
Ukiona umetangaza mechi kabla haujakuwa na uthibitisho wa bodi ya ligi, maana yake umekwenda tofauti na kanuni. Kanuni inaelekeza bodi ya ligi ndiyo anayethibitisha kituo cha mchezo. Sasa basi, uwanja unavyofungiwa, kwa mfano sisi tulipata tatizo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ukawa na matumizi mengine. Hatua namba moja ni bodi wanatujulisha au sisi tunawajulisha. Inategemea changamoto hiyo ya uwanja imetokea eneo gani. Sisi tukawajulisha bodi ya ligi kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 1 ya mwezi wa 3 una matumizi mengine, sio uwanja wetu tunaomiliki, ni uwanja wetu kikanuni unawamiliki wengine. Kwa hiyo tukiwajulisha bodi ya ligi, bodi ya ligi wanakurejeshea majibu, wanakupa saa 24 ya kutafuta uwanja mwingine. Na kumbukeni ndugu zangu waandishi wa habari, kila timu inapoanza msimu huwa inaiambia bodi ya ligi uwanja wake wa nyumbani na alternative stadium ikitokea uwanja wa nyumbani umekuwa na changamoto. Sisi Young Africans uwanja wetu wa nyumbani ni Benjamin Mkapa na alternative stadium yetu ni KMC Complex. Sio kama mnaelewa vizuri. Kwa hiyo unapowajulisha bodi kwamba uwanja wangu wa nyumbani umepata shida, wao wanakurudishia barua ndani ya saa 24, tujulishe unakwenda kucheza wapi huo mchezo. Wewe unawajibu tena bodi ya ligi, mimi nakwenda kucheza New Amaan Complex. Bodi ya ligi ukishawajibu hivyo, wao wanakurejeshea tena barua, tunaomba barua ya uthibitisho wa mwenye uwanja. Huenda uwanja huo unamilikiwa na serikali, uwanja huo unamilikiwa na chama, uwanja huo unamilikiwa na mtu binafsi. Wanakwambia naomba barua ya uthibitisho wa uwanja. Ukishawajibu bodi ya ligi kwamba barua ya uthibitisho wa wamiliki wa uwanja ni hii, wameniruhusu nicheze, bado hapo pia sio mwisho wewe kutangaza. Bodi ya ligi wanao stakeholders wao wa kuwauliza. Kwa mfano, lazima bodi ya ligi before hawaja confirm kituo watawauliza, kwa mfano Azam Media, bana, mechi hii inahamishwa kutoka uwanja huu inakwenda uwanja huu. Taratibu zenu za safari, kama ni jambo la ghafla, mnaweza kuwa accommodate kufika kwa haraka. Mechi ambayo ilikuwa ichezwe saa 2 usiku ratiba ya awali, uwanja wa awali ulikuwa una taa. Sasa hivi uwanja hauna taa, mnaweza kuchange ratiba zenu mkaweza kufanya coverage ya kutosha. Baada ya hapo, bodi ya ligi wanawasiliana na kamati ya leseni. Kamati ya leseni ipo huku TFF na yenyewe ndiyo inadili na kuthibitisha viwanja vya kuchezewa ligi kuu, si ndio bwana? Wao wanawasiliana, wanawaambia uwanja huu tumeukagua na uwanja huu unafaa kutumika. Bodi wakishajiridhisha na vyote hivyo, ndio bodi wanakujibu club, bwana, sasa una ruksa ya kutumia hicho kituo. Wanakujulisha wewe timu mwenyeji, wanamjulisha timu mgeni na wanajulisha kama kuna chama cha soka cha mkoa kujulisha kwamba hicho kitakuwa kituo cha mchezo fulani. Kwa hiyo hizo ndio taratibu. Si unaelewa? Hizo ndio taratibu. Ukiona timu imefungiwa uwanja, inabadilisha uwanja, au timu imepata dharura kwenye uwanja wake wa nyumbani, inabadilisha uwanja, procedure to follow ndo hizo. Ukimiss procedure yoyote hapo utamlaumu mtu. Ukimiss procedure yoyote katika hizo utaingia kwenye matatizo ambayo hutaweza kujitetea. Kwa hiyo unavyoomba au kuwajulisha bodi ya ligi, natoka KMC na kwenda kucheza Meja Jenerali Isamuhyo, unapotuma barua haimaanishi pale ndio wewe umepata haki ya kikanuni. Kanuni inaeleza bodi ni mwenye mamlaka ya kuthibitisha. Kutangaza, anaweza kutangaza kwa ajili ya promotion, ziko ground, mimi natangaza kwa ajili ya kufanya promotion yangu, lakini kuthibitisha kwamba hiki ni kituo cha mchezo, hayo ni mamlaka ya bodi ya ligi. Na kuthibitisha bodi, wanaweza wathibitishe public, wakathibitisha operation, wakakutumieni email kwenye klabu husika, bado tumethibitisha kituo cha mchezo ni hiki hapa. Kwa hizo ni procedure ambazo mkiwa mnasoma kanuni vizuri mnapata majibu ambayo hayaumizi kichwa. Namba moja nilichogundua, waandishi wa habari hatusomi kanuni. Tunazifata kanuni panapotokea chaos, ndio tunazifata, lakini hatusomi kanuni, hatuzijui kanuni, hatujui miongozo ya kuongoza sisi kuripoti habari. Tungekuwa tumesoma kanuni vizuri, sakata la jana sisi vyombo vya habari tungekuwa wa kwanza kuwasaidia labda prison na kuwauliza maswali ya msingi. Mmesema mmefuata procedure, procedure zipi?
Tumeomba, mmeomba, bodi wamejibu nini? Mmepata hiki, mmepata hiki, mnao uthibitisho, vyote mngeweza kuwahoji ambavyo vingesaidia umma kuweza kufahamu hili jambo kwa mapana yake. Na mimi na challenge waandishi wa habari, kanuni za bodi ya ligi zipo, za ligi kuu zipo, tafadhali someni panapotokea changamoto, ili nyie mwe wa kwanza kusaidia umma kwenye kuwaeleza things to follow kwenye hayo mambo ya kanuni.
Lakini hadi kutokana na ratiba yenu, nahisi hii imewapa wepesi kwa namna moja au nyingine.
Mimi nakupa taarifa leo, sisi jana ndo tumepokea barua kutoka bodi ya ligi, mechi inapigwa Dodoma. Lakini baada ya kuona Prison wanafanya mchakato wa kuhamia Tabora, sisi tayari tulikuwa tumeshawasiliana na shirika moja la ndege, tulikuwa tumeshaweka booking cha sababu kweli ndege ilikuwa imejaa, tulishachukua chata, siwezi kuitaja hapa kwa sababu za kibiashara, lakini tulishaweka oda hiyo chata. Leo ilikuwa tunaondoka kwenda Tabora.
Kwa hiyo mko tayari.
Kwa hiyo sisi tulikuwa hatuna shida yoyote kama club. Tuliangalia logistic, hatuwezi kutoka hapa na basi kwa sababu ya usafiri, tukaangalia treni na nini, patakuwa pameshajaa na nini, tukawa tumetafuta ndege binafsi chata, kama tulivyoondoka hapa tukaenda na Chingwea kucheza na Namungo, tuliondoka na chata yetu wenyewe na tulishatafuta pia chata ya kwenda Tabora. Tulichokuwa tunasubiri sisi ni taarifa ya bodi. Kama wangetuambia kituo ni Tabora leo asubuhi, tungeenda kuhojiana pale Terminal 1. Sisi tunaamsha tunaelekea Tabora.
Wengine wakisema mtaenda tu Tabora.
Ndio maana nasema sisi tunafuata tunachoelekezwa na bodi kwenye uthibitisho. Kituo ni wapi? Tungeenda, kwa sababu huwezi ukasema excuse ya Yanga ilikuwa usafiri.
Usafiri.
Kuna timu inaitwa Mashujaa inasafiri kwa basi kutoka Kigoma inacheza mechi Ruangwa na basi. Kwa hiyo bodi wao hawahusiki na jinsi timu itakaposafiri, wanahusika na zile saa 72 kuelekea mchezo mmoja kwenda mwingine.
Umo
Wewe utafikaje utajua wewe, si ndio bwana? Ukiondoka hapa na bodaboda, msafara wenu, msafara wa bajaji, mfike kwenye kituo cha mchezo, bodi sio ishu yao. Ishu ya bodi ni zile saa 72 kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine. Zikifikiwa hizo, wanapanga mchezo. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tunajua, tungeambiwa leo mechi ni Tabora jana, leo ilikuwa tunaamsha tunaelekea wapi? Tabora. Na tulishaweka booking ya ndege, wallahi wabillahi nawapia, ilikuwa tayari.
Kwenye hili wale ambao hawafahamu.